Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Nzuri tu fresh.
Kwa jina ni nani?
Inaitwa Abedi.
Abedi. Tumeona leo kwenye hamasa umekuwa ukiimbisha hapa. Hongera kwanza kwa kazi.
Nzuri tumeiona. Wewe mwenyewe umeiona nzuri tu kazi.
Yes. Mmejipangaje kuelekea mchezo huu ambao unafuata? Tunajua hii hamasa ni kuelekea kwenye michezo ya kimataifa.
Tumejipanga vizuri sana kuhakikisha tunashangilia kwa nguvu, kushangilia timu yetu na hakikisha wale jamaa wasitoke, tunawapiga goli 3-0.
3-0.
3-0 kama tumewafunga wenzie Manzebe.
Kitu gani ambacho wewe kinakupa matumaini kwamba wale wanaenda kwa goli 3 hapo kwenye dimba la Benjamin Mkapa?
Kwa sababu ni timu yangu nzuri, wachezaji wangu wazuri, wanajielewa wanafanya kazi gani, tumewatuma wafanye kazi kwa nguvu zote tupate pointi 3.
Sawa sawa. Sawa, sasa kuelekea kwenye hamasa hii tunaona hapa mazoezi yanaendelea, lakini mashabiki mara nyingi wa soka hususan hapa Bongo, mpira ukiwa unachezwa kama matokeo bado hajapatikana huwa wanatulia. Nyie mmejipangaje kwamba dakika 90 zote mnaenda kushangilia, kuwe na goli au bado magoli hayajafungwa?
Tutajipanga kwa nguvu zote tuhakikishe ushindi tuupate, hata tukifungwa tu tunashangilia mwanzo mwisho. Lakini Mwenyezi Mungu atatupa heri, tutashinda goli 3, tutapambana, tutahakikisha tunaruka mwanzo, tunaenda nao wachezaji, tunashangilia kwa nguvu zote yani.
Okay. Inachukua muda gani kuweza kujifunza hizi style ambazo mko mnacheza hapa? Tunaona wote mkienda kushoto mnaenda wote sawa, lakini pia unaimbisha, naona wote hao wanakuelewa.
Hiyo ni siku moja tu.
Siku moja.
Kesho na leo.
Kutokana na uzoefu ambao mko nao. Okay.
Yes.
Kwa shabiki ambaye labda anahitaji kujiunga au haya ni matawi ambayo yameungana au iko vipi hao?
Matawi yameungana pamoja.
Kwa shabiki ambaye binafsi anataka kujiunga kwenye kundi kama hivi na aingie kwenye hamasa hapo inakuwaje?
Anaweza kuingia tu, hamna tatizo. Yeye ni mshabiki wa Yanga.
Mshabiki wa Yanga tunazungumza.
Anaingia tu kwa hamna tatizo.
Okay.
Anaongea na viongozi, anaandikwa jina, anaingia kwenye kundi letu.
Sawa sawa. Sawa, sasa tuzungumzie kuhusu mchezo wenyewe dhidi ya Real Bamako. Tunaona ni mchezo ambao unaenda kuwa tough sana. Nini ambacho ungependa kifanyike kuhakikisha mnapata pointi 3? Sababu kwenye kundi tumeona US Monastir ana pointi 7, anafuata Young Africans ana pointi 4, pointi 3 anazo TP Mazembe, wa mwisho ana pointi 2. Kwa hapo unajua TP Mazembe kivyovyote anaomba tu Yanga aweze kufungwa ili apate nafasi, labda akishinda aweze kukaa kwa nafasi ya pili au apate nafasi nzuri hata akidraw apate pointi 4.
Hakuna, tumejipanga vizuri tuhakikishe tunapata pointi 3. Yaani wasijidanganye kama wenyewe tutashinda. Sisi tumejipanga kwa nguvu tupate pointi 3 kivyo vyote, yani kivyo vyote kinguvu kwa hali yote na shabiki tunataka tujipanga pointi 3 lazima tushinde.
Sawa sawa. Sawa, ngoja tupige story pia na shabiki mwingine hapa ambaye amejitokeza kwenye hamasa ya leo. Mwananchi, mambo vipi?
Safi, uko poa?
Niko poa kabisa. Kwa jina ni nani?
Naitwa Kulwazungu,
Kulu Wazungu kutokea wapi wewe?
natokea tawi la kwa Mtogole, mtu wa hamasa, kikosi cha ngoma zile.
Au sio?
Mimi ndio kikosi cha ngoma, ndio mambo yote pale, ili kuhamasisha timu ipate ushindi.
Sawa sawa bwana Kulu Wazungu, kwa maisha timu ipate ushindi, kikosi cha ngoma. Kuna umuhimu gani wa nyie kufanya hamasa kama hivi kwenda kushangilia timu? Kuna umuhimu gani kwa timu yako labda?
Yani kuna umuhimu mkubwa sana, kwa sababu sisi tunaipambania timu. Sisi lengo letu timu kwamba ishinde, tupate mafanikio, ndio ilikuwa yani ndio lengo kubwa sana kwa klabu yetu, na ndio maana tunapambana kwa jasho la damu. Unajua jasho la damu, tutapambana mwanzo mwisho, tutashangilia mwanzo mwisho kama siku zote. Umeona, hatutojali kwamba tumefungwa, hatutojali kwamba tumeshinda, lakini itabidi tupambane mwanzo mwisho kama tunavyopambana siku zote. Waga sisi siku zote tunapambanaga mwanzo mwisho, timu ifungwe, timu ishinde, kutokana tuna uchungu na timu, tuna mapenzi na timu. Ushindi ni matokeo, kufungwa ni matokeo, lakini lengo letu ni ushindi. Lengo letu ushindi, kwamba timu ishinde, na ndio lengo kubwa na ndio limetuleta hapa makao makuu. Tukae tufanye mazoezi, tupambane ili timu yetu ipate ushindi.
Unawaambiaje sasa mashabiki ambao wako nyumbani sasa hivi wanakutazama?
Mashabiki waliokuwa nyumbani, nachoomba, ombi langu mimi kwamba wakate tiketi kwa wingi waje kwa Mkapa. Kwa Mkapa fulu shangwe, fulu shangwe, fulu vigelegele. Pointi 3 tunachukua pale kwa Mkapa. Si pointi 3 pale zipo, yani vizuri tu. Goli 3 tu zinawahusu wale.
Kule waliponyeka. Umeona uwanja ulikuwa unabana kule, uwanja kule wa kubana. Sasa kwa Mkapa usio uwanja ule, uwanja mkubwa umetanuka. Kwa hiyo ina maana wachezaji wetu sisi wana yani watu wa kugusa yani. Yani unajua watu wa kugusa, yani wanatanua uwanja, lakini uwanja ule wa Bamako yani uwanja ulikuwa una maana wachezaji walikuwa wanashindwa kuutanua uwanja. Kwa hiyo kwa Mkapa utakuja kuona wachezaji wenye mapafu wanavotanua uwanja, tunawatia tatu.
Sawa, unaongeleaje kiwango cha Clement Mzize? Tumeona jana ametia kamba mbili bwana.
Kiwango chake kizuri, tunamwamini na ndio maana tunamchezesha. Umeona, yani timu kama timu Young Africa wanamwamini japokuwa alitoka timu B, wamemwaminisha kumtoa B, ndio maana wakampandisha kutokana na kiwango chake. Kutokana na kiwango kikubwa, basi ukubwa wa kiwango, na ndio maana umeona, ndio maana wanamchezesha, wanamwanzisha, wanamnini. Kwa hiyo tunamwamini kiufupi.
Labda ungependa kuona kocha Nabi anamwanzisha kwenye michezo ya kimataifa ili kumjengea uzoefu zaidi?
Ingekuwa vizuri zaidi wangemwanzisha, ilikuwa vizuri zaidi wamwanzisha ili uzoefu. Yani kiufupi ni uzoefu wanao sasa hivi. Uzoefu wanao, na ndio maana kocha Nabi anamwamini sana. Sasa hivi tunamwamini, japokuwa katoka B tumempandisha, na maana mpaka mchezaji anapandishwa, ina maana kocha kamuona kutoka B kamwamini, na ndio maana anamnini na anamwanzisha.
Ongea sasa na mashabiki wa Yanga ambao wanakutazama kuelekea mchezo huu ambao unaofuata dhidi ya Real Bamako.
Washabiki wa Young Africans nawaambia, ushaona, njooni kwa Mkapa tujaze uwanja ili tupate kumpiga Bamako. Umeona, Jumanne, Jumatano, sio Jumanne, Jumatano. Siku ya Jumatano njooni tuujaze uwanja fulu shangwe. Ushaona, tunawaua chuma tatu, chuma tatu.
Nani nani anaenda kuzama wavuni? Sema chuma tatu, nani nani anaenda kuzama?
Fiston Kalala Mayele, Clement Mzize, ushaona, na Shua Boy. Au tu Shua Boy.
Asante sana kwa maoni yako.
Haya, asante.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.